Mke wangu Mary, mimi nina jambo na nimekaa nimewaza, nikaona nikushauri kwa sababu ni jambo ambalo la kushauriana kama mke na mume, na jambo lenyewe kuhusu mama. Mama anaumwa, tena anaumwa sana, lakini pia sikuona vizuri kufanya maamuzi bila kukushirikisha kama mwanamke au kama mke wangu. Na isitoshe kwamba mama kesho anaweza akaja ili kwa ajili ya kwenda kupata matibabu hospitali. Kwa hiyo tutapokea ugeni.
Mume wangu,
Naam.
mbona imekuwa ghafla hivyo?
Imekuwa ghafla?
Eh, naona imekuwa ghafla. Namaanisha umenishtukiza sana.
Yaani mke wangu, mimi nakuambia swala la maana. Nakuambia mama anaumwa, alafu unaniambia inakuwa ghafla. Una akili sawa sawa kweli? Yaani mimi nakuambia mama anaumwa unaniambia ghafla. Kweli? Mbona kunichanganya? Uko sahihi kweli? Uko sawa hapo?
Mume wangu, huoni kama ni mapema sana mama kuja hapa nyumbani? Auoni akija mama hapa atatubana? Mimi nahitaji kuwa na wewe kwa muda, mume wangu.
Unasemaje wewe? Yaani mamangu anakuja hapa anaumwa, alafu unaniambia tena anakuja kutubana? Wewe uko vizuri kweli wewe? Eh, uko sawa? Unachokiongea unakielewa, unajielewa unachokiongea wewe? Au unaona tu unaongea kama umevuta, yani umevuta bangi, mtu aelewe anachokiongea eh? Wewe mbona unanichanganya? Mimi nakuletea habari ya msingi unanieleza habari zako.
Kwani mume wangu, huyo mama hawezi kwenda kule kwa mdogo wako?
Mke wangu.
Eh? Ni lazima aje hapa? Kwani kwa mdogo wako kule kuna nini? Siende kwa shemeji.
Ah, unanizoea eh? Wewe utakuwa umelogwa wewe. Kabisa, wewe utakuwa umelogwa. Yaani wewe huwezi kunijibu hivyo mimi.
Kelele.
Hizi bangi hizi. Sio kweli. Mwanamke sahihi hawezi kuwa hivi. Uko sahihi huyu?
Halo mwanangu.
Eh, mama.
Habari za huko?
Huku salama tu mama, sio wewe.
Si jambo, hivyo hivyo kwa hali zangu mwanangu.
Naona bado hali si nzuri.
Yaani bado kabisa mwanangu. Nashangaa naona kimya.
Ah, mama. Unajua kutokana na hali sio mzuri huku mjini ndio maana unaniona niko kimya.
Ndiyo, hali sio mzuri, lakini jueni na mimi kunateseka. Kwanza sina mtu kwa mtoto wangu. Sijui ninafanyaje. Eh? Mnategemea nitakaa hivi mpaka lini? Basi nije hata huko mjini nipate tiba. Eh?
Mama, tunafanya michakato tena, si unajua mambo ya mjini. Unajua pale tena nyumba yenyewe imebana, eh. Nataka tufanye mpango wa chumba basi tujue tunafanyaje.
Hata wewe uzuri nayo nyumba yote kubwa hiyo, na maana nikose pa kukaa mimi nikapata tiba mwanangu.
Tatizo lako mama bwana, wewe unapenda kulazimisha mambo bwana. Unajua, ngoja nitakupigia.
Sawa mwanangu. Mimi nasema Mungu afanye pesa ili mpate kuja kunichukua watoto wangu.
Haya, tutaongea mama, usiwe na haraka, wewe subiria huko.
Ah. Ah.
Afadhali nimekukuta rafiki yangu. Na vipi?
Safi tu.
Sema Kuna mambo hapa siyaelewi kijijini kabisa. Hali ya ndugu yetu unajua maisha yake kule mjini mazuri kabisa, ila mama yake rafiki yangu anaumwa, hana hata msaada wote. Aisee, yule mama anadhalilika sana hapa kijijini.
We acha tu kinafiki. Mimi nijua hujayapata hapa. Kila mtu hapa anaona, kila hapa mtaani anaona kwamba yule mama anaumwa. Yaani wanaye hawana msaada wowote kwa yule mama. Ama kweli kuzaa sio kupata.
Yaani hali hapa inasikitisha sana. Sema nini? Mimi naelekea hivi, wewe endelea na usafi, nitakuja kusalimia hata siku. Kama kuna mengine hapa kijijini ambayo yanaendelea, mimi nitakwambia.
Usijali, mimi na wewe tena udugu. Haya bana, karibu.
Haya bana, kwaheri.
Haya.
Haya, endelea na usafi bana.
Ah, usijali.
Haya. Majirani, msaada jamani mama. Vipi mama? Mama, majirani. Majirani. Mama, wewe kamletea dawa zake.
Hatuwezi kumpa dawa sasa hivi, tumnyanyue kwanza tumpeleke kwenye mkeka kule.
Mama, amka, jikaze mama, amka.
Vipi kwani?
Sitaki uingie ndani. Sitaki uingie ndani.
Yaani nyumba ya kwangu, alafu unaniambia nisiingie ndani. Yaani wewe vipi? Yaani unanichukuliaje? Unaniweza eh?
Sawa, nyumba ni yako na kila kitu ni cha kwako, ila sitaki mamako aje hapa. La sivyo uchague ubaki na mamako ama ubaki na mimi. Sihitaji maelezo. Full stop.
Hey, mama.
Mwanangu. Kwa hiyo mwanangu.
Asante. Habari yako?
Salama, weza nyumbani.
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Mama, nimepata taarifa yako unaumwa.
Kwani kaka yako hajakupa taarifa?
Mimi nimetoka huko mbio mbio, nimepata taarifa zako kuwa unaumwa. Mama, kumbe unaumwa hivi na hata mjanijia taarifa aina yote.
Tangia juzi mimi nimepiga simu kwa kaka yako huko. Namwambia mama kwa hali sio. Na juzi ndo nikazidiwa nikawa hivi.
Kwa hiyo kaka yeye anasemaje?
Kaka yako anasema atakuja. Naona kimya tangia juzi huo.
Sasa mama, kwa hali hii sio kuifumbia macho. Acha mimi nifunge funge nguo zako na tufanye safari tuondoke mjini.
Sawa mwanangu.
Sawa mamangu.
Fanya hivyo mwanangu.
Utapona mamangu.
Sawa mwanangu.
Nyaya.
Vipi, karibu ndugu wangu, una mpya gani leo?
Ukiniona mimi ujue kuna ubuyu wa kijiji kizima upo.
Mm.
Hey, so tulia nikupe mchapo. Kumbe ulikuwepo leo kijijini. Yaani katika pitapita zangu nikapita karibia na kwa kina Uzuri, nikamkuta ule mdogo wake Uzuri, si unamjua yule?
Ehe. Ndio.
Unampata ule Magu, ehe, huyo huyo.
Magu.
Eti kumbe Magu ndo kaja kumchukua mama yake ndo ampeleke hospitali.
Oh.
Yaani mimi nikajua Uzuri ndo atakuja kumchukua mama yake kumpeleka hospitali, kaja mdogo wake. Yaani Uzuri ana roho mbaya yule kaka yule, sijapata ona, namchukia kweli. Kuzaa sio kupata.
Ah, maskini maskini. Kumbe huyu Uzuri chizi eh? Tena chizi kabisa. Yaani anashindwa kabisa kumstiri mama yake mpaka mdogo wake ndo anakuja kumsaidia. Ah! Ila udugu wangu, cha msingi tuwatunze sana wazazi wetu, maana tusipoangalia radhi za wazazi zitatutafuna kidogo kidogo. Ah! Jamani, Uzuri huyu.
Yeah. Aya, udogo wangu, nimekuja hapa kukuletea ubuyu. Si unajua tena nikikiona tu kinanikaa hapa mpaka nije kukimwaga, si unajua mimi nenda zangu hapo gengeni mara moja.